Mbele ya uwepo wa Mungu.
Greet your neighbor on my behalf. Tell him I'm going to be a blessing to you.
Salimia jirani yako kwa niaba yako, mwambie kwamba nitakuwa baraka kwako.
I want to stand here and to say that our Father who art in heaven,
Ninataka nisimame hapa na niseme kwamba Baba wetu aliye mbinguni
He is surely a good God.
kwa hakika ni Mungu mwema.
To those who don't know the testimony of the building you are in,
Kwa wale ambao hawajafahamu ushuhuda wa mjengo ambapo umeketi,
I saw this building 25 years ago.
askofu aliona mjengo huu miaka 25 iliyopita,
And I stand here
na anasimama hapa kuambia mtu
to tell somebody, you can trust God.
kwamba unaweza kumwamini Mungu.
Ambia watu wawili hivyo.
Tell two people,
God is trustworthy.
Mungu ni mwaminifu,
And when he says something, he will do it.
na wakati ambapo anasema kitu hakika atakifanya.
25 years ago, I was in Kiambu High School.
Miaka 25 askofu alikuwa Kiambu High School
And I was sitting in front like these pastors.
akiwa ameketi kama wachungaji walivyoketi.
I want to tell you, God can be trusted.
Ninataka nikwambie kwa hakika Mungu anaweza kuaminika.
Men may not be trusted.
Wanadamu wanaweza kosa kuaminika.
So tonight, as we enter into a great year again,
Basi usiku wa leo tunapoingia mwaka mkuu tena,
I want us to open our Bibles in the book of Ruth, chapter number 1.
ningetaka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ruth sura ya kwanza.
Can we all stand up together as our culture?
Hebu zote tuweze kusimama kama tabia yetu.
We always read the Bible here standing.
Kila mara tunasoma Biblia hapa tukiwa tumesimama.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
The book of Ruth, chapter number 1.
Kitabu cha Ruth sura ya kwanza,
I want us to read loudly and clearly
ningetaka tusome kwa sauti na waziwazi kuanzia aya ya kwanza.
from verses 1. Now it came to pass in the days when the judges ruled, there was a famine in the land. And a certain man of Bethlehem in Judah went to sojourn in country of Moab, he and his wife and his two sons. Now the name of the man was Elimelech, and the name of his wife Naomi, and the name of his two sons Mahlon and Chilion, Ephraimites of Bethlehem in Judah. And they came into the country of Moab and remained there. Then Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left and her two sons. And they took for themselves wives of the women of Moab. The name of one was Orpah, and the name of the other Ruth. And they lived there about 10 years. Then Mahlon and Chilion also died, and the woman was left without her two sons and her husband. 6 says, so she rose with her daughter-in-law, so that she might return from the country of Moab. For she had heard in the country of Moab how the Lord had visited his people in giving them bread. Therefore she went forth out of the place where she was, and her two daughters-in-law with her. And they went on their way to return to the land of Moab. Naomi said to her two daughters-in-law, go return each of you to your mother's house. The Lord may deal kindly with you as you have dealt with me, with the dead and with me. Father, in Jesus' name,
Baba, kwa jina la Yesu,
before your presence we come.
mbele ya uwepo wako twaja,
We thank you for your word.
tunakushukuru kwa neno lako.
Talk to us, we are listening.
Tunanena maana tunasikiza.
For in Jesus' mighty name we have prayed, and the church say, and the church say, let's be seated in the presence of the Lord.
Thus says the Lord. Tuweze kuketi mbele ya uwepo wa Mungu.
Today I want us to share this great word.
Siku ya leo ningetaka tuweze kushiriki neno kuu hili,
The Bible tells us this story about this family.
na Biblia inatupa au inatusimulia hadithi kuhusu jamii hii.
This family, they lived in Bethlehem, Judah.
Familia hii iliishi katika Bethlehem ya Yuda,
And in that Bethlehem, Judah,
na katika Bethlehem ya Yuda
the Bible says there was a famine.
Biblia inasema kwamba kukawa na njaa,
And the famine Caused them to relocate to another place.
Nayo njaa ikawasababisha waweze kuhama kwenda kutafuta mahali pazuri.
I want to speak to somebody here.
Ningetaka ninene na mtu mahali hapa
The Bible is full of famines.
kwamba Biblia imejaa mambo kuhusiana na njaa.
The first famine was in the days of Abraham.
Njaa ya kwanza ilikuwa ni nyakati za Ibrahimu,
Then there was another famine in the days of Isaac.
na kulikuwa na njaa nyingine wakati wa Isaka,
There was another famine in the days of Joseph.
na kulikuwa na njaa nyingine wakati wa Yusufu.
And this one today is another famine in the days of Naomi.
Na mahali ambapo tumesoma siku ya leo ni njaa wakati wa Naomi.
Church, the Bible says they were running away from a problem.
Na kanisa, Biblia inasema kwamba familia hii ilikuwa inatorokea tatizo.
They were running away from a challenge.
Walikuwa wanatoroka kwa sababu ya tatizo.
They were running away from an issue.
Walikuwa wanatoroka ili waweze kutafuta lishe.
But the Bible says something that I want you to come to your attention.
Lakini Biblia inazungumza kitu ambacho ningetaka uweze kukipata vizuri.
As they were running away from an issue,
Wakati ambapo walikuwa wanatorokea jambo,
they went to a land that had a different God.
wakaenda katika nchi ambayo ilikuwa na Mungu tofauti.
I want to speak to you, even if you go through a challenge, remain in God.
Ningetaka nikuneneni kwambie, hata ukipata changamoto baki kwa Mungu.
Am I talking to a living church?
Je, nanena na kanisa lililo hai?
Even if you are going through an issue or a challenge,
Hata kama unapitia jambo au changamoto,
remain in God.
baki katika Mungu.
So they went to a different God known as Chemosh.
Biblia inasema kwamba wakaenda katika Mungu mtofauti, jina lake Chemosh.
But the scripture tells me when they were there,
Lakini maandiko yananiambia wakati walipokuwa pale,
the husband died.
mume akafa.
And later, the two sons died.
Baadaye wanawe wawili Kilion na Mahlon wakafa,
And she was left with the daughters-in-law.
na akaweza kubaki na binti wa wakwe wake.
The Bible has told us she rose up.
Na Biblia inasema kwamba akakata tamaa, akainuka,
She rose up, akainuka. And she told the daughters-in-law,
akawaambia wale wakweze
I am going back,
kwamba mimi ninarejea,
back to my place.
ninarejea mahali ambapo nilitoka.
Verses number 6 is my keyword.
Na mistari ya 6 ndipo mahali ambapo ninataka kuangazia.
So she rose with her daughter-in-law so that she might return to the country.
Ndipo alipoamka ili apate kuondoka yeye na wakweze.
Why does she want to return?
Kwa nini anataka kurudi?
Listen to me, church.
Nisikize kanisa.
Why does she want to return?
Kwa nini anataka kurudi?
She left because of famine.
Alitoroka kwa sababu ya njaa,
Now she wants to go back.
na sasa anataka kurejea.
Verses number 6 says, she rose up to go back.
Mistari ya 6 inasema aliinuka ili aweze kwenda kurejelea.
Why?
Kwa nini?
Because she had heard
Kwa sababu alikuwa amesikia
that God had visited
kwamba Mungu alikuwa ametembelea
the land she had run away from.
nchi ambayo aliitoroka.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
I want to speak this word today.
Na ningetaka ninene neno hili siku ya leo.
She did not go back because of anything.
Hakurejelea kwa sababu ya chochote.
She went back because God had visited that land she had run away from.
Alirejelea kwa sababu Mungu alikuwa ametembelea nchi ambayo aliitoroka.
I want you to know something today.
Na ningelitaka uweze kufahamu kitu siku ya leo.
Even if you see something,
Hata kama utaona kitu,
number one, you must know where is Bethlehem.
jambo la kwanza lazima ufahamu Bethlehem iko wapi.
Bethlehem means the house of bread.
Bethlehem maana yake ni nyumba ya mkate.
Somebody say the house of bread.
Na mtu aseme nyumba ya mkate.
Let's go, church. The house of bread.
Bethlehem maana yake ni nyumba ya mkate.
Number two, you must know Bethlehem is a spot, is a city, the most famous city on earth where Jesus was born.
Bethlehemu tena, jambo la pili ni vizuri ufahamu kwamba ni mji unaofahamika sana mahali Yesu alizaliwa.
Number two, Bethlehem is where Rachel died.
Jambo la tatu, Bethlehemu ni mji mahali ambapo Rachel aliweza kufa.
Rachel, when she was dying,
Raheli wakati alipokuwa akifa
she gave birth to a son.
akamzaa mwana,
So as she was dying, she was told,
na alipokuwa akifa akaambiwa,
even if you are dying,
hata kama unakufa
you have given birth to a son.
umemzaa mwana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And she wanted to give that child a name,
Na alikuwa anataka ampe yule mtoto jina, akimuita Benoni, lakini babake akawa pale.
calling him Benoni. But the father was there. The father said, no, no, no.
Babake akakataa, akasema la hasha,
You are going to call him Benjamin,
utaenda kumuita Benjamini,
the son of my right hand.
mwana wa mkono wangu wa kuume.
This son was a reflection of Christ who sits on the right hand of God.
Na huyu mtoto alikuwa anaashiria Kristo aliyeketi mkono wa kuume wa Baba.
So even if there is no bread now,
Basi hata kama hakuna mkate sasa,
the famine has not removed the purpose of God.
njaa bado haijaondoa kusudi la Mungu.
Hey, am I talking to somebody?
Je, ninanena na mtu?
Even if there is no bread, let's go church. The purpose of God has not been removed.
Hata kama hakuna mkate sasa, kusudi la Mungu halijaondolewa.
Tell two people like that.
Waambie watu wawili watatu hivyo.
Even if there is no bread now,
Hata kama hakuna mkate sasa,
the purpose of God still remains.
kusudi la Mungu bado linabaki.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
When you go to sleep in your house
Unapoenda kulala kwa nyumba yako na hata uzime taa,
and switch off the lights, do the chairs move?
je, viti vinaondoka?
Does the TV move?
Runinga inaondoka?
Does your sofa set move?
Je, kiti ambapo mahali unaketi kinaondoka?
It is only the lights that go off.
Ni mwangaza tu au nuru inayozimika,
But everything else stays there.
lakini vitu hivyo vingine katika nyumba vinabaki mahali vilikuwa.
I want to speak to this house and tell you, even if you are going through a famine, the purpose of God still stands.
Ninataka ninene na nyumba hii usiku wa leo, niwaambie hata kama unapitia changamoto ya njaa, kusudi la Mungu bado linabaki.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So the thing that caused Naomi to rise up
Basi mambo yaliyomfanya Naomi kuinuka
and to say, I will go back,
na kusema kwamba nitarejelea
is because she has heard
ni kwa sababu alisikia
that God has visited Bethlehem.
kwamba Mungu ametembelea Bethlehemu.
Today, I want to speak to this great house and tell you,
Siku ya leo ningetaka ninene na nyumba hii na niwaambie,
2022
mwaka wa 2022
is going to be an year of boundless divine visitation.
utakuwa ni mwaka ambao haujazuiliwa kutembelewa.
I say a year of boundless divine visitation.
Ninasema kwamba utakuwa ni mwaka ambao hauna mipaka kwa kutembelewa.
It is going to be an year when there is going to be eternal visitation in your life.
Utakuwa ni mwaka ambapo kutakuwa na kutembelewa kwa kiungu maishani mwako.
Listen to me.
Nisikize,
There's going to be great visitation of God in your lives.
kutakuwa na kutembelewa kukuu kwa Mungu maishani mwako.
Let me tell you today, church,
Hebu niwaambie siku ya leo kanisa,
Naomi was not ready to go back.
Naomi hakuwa tayari kurejea.
She was sitting in the graves of the husband and the wife.
Alikuwa anakaa makaburini mwa wanawe pamoja na mumewe.
But one thing that she was doing, even sitting at the graves of the husband and the sons,
Lakini jambo moja alilokuwa akifanya akiwa ameketi kwenye kaburi la mumewe na wanawe,
she was listening to what was happening back home.
alikuwa anasikiza kile kilikuwa kinatendeka kule nyumbani.
Listen to me, church.
Nisikize kanisa,
Some people have run away from you because of what you are.
watu wengine wamekutoroka wewe kwa sababu ya kile unapitia.
But let me talk to somebody.
Lakini niruhusu ninene na mtu,
They are going to hear what God is doing in your life.
wataenda kusikia kile Mungu anafanya.
I say 2022,
Nasema kwamba mwaka wa 2022
people are going to hear what God has done in your life.
watu wataenda kusikia kile Mungu amefanya maishani mwako.
They left you because you looked stupid.
Walikuwatoroka kwa sababu ulikaa mpumbavu.
But I want to speak to somebody here in Jesus' name
Lakini ningetaka ninene hapa na mtu kwa jina la Yesu
that you are going to see God's visitation.
kwamba utaenda kuona kutembelewa kwa Mungu.
And the people of this church know me, I listen to God.
Na watu wa kanisa hili wanafahamu kwamba mimi nasikiza Mungu,
I don't just preach here.
na mimi sihubiri tu hapa,
I say things that God is going to do.
ninasema vitu ambavyo Mungu anaenda kufanya.
And listen to me, mothers and fathers.
Na mnisikize kina baba na kina mama,
And take my phone number.
na uchukue nambari yangu.
My number is 0718-899-899.
Nambari yake ni 0718899899.
And you are going to call me
Na wewe utaenda kumpigia simu
because of the visitation that you are going to receive in your life.
kwa sababu ya kutembelewa kule unapokea maishani mwako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Point number one.
Point ya kwanza,
Year 2022,
mwaka wa 2022 nguvu za Mungu zitaonekana.
the power of God is going to be manifested. Let me tell you, it is not just going to be in our families
Hebu nikwambie, haitakuwa tu kwa familia zetu ama kwa biashara zetu,
or in our businesses. It is going to be seen even in the government.
zitaweza kuonekana hata kwa serikali.
Because God is the ruler
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtawala, na yeye ni mtawala na ni Bwana wa kila kitu.
and the master of everything. So I want to speak to somebody
Basi ningetaka ninene na mtu
that divine visitation,
kwamba kutembelewa kwa kiungu
it brings blessings that money cannot buy.
inaleta baraka ambazo pesa haziwezi kununua.
Can I hear an amen?
Nisikie amina.
I say 2022,
Nasema mwaka wa 2022
you are going to own things that are beyond your money.
utaenda kupata na kumiliki vitu zaidi ya pesa zako.
I want to speak to somebody. You are going to own things that are beyond your salary.
Haleluya! Ningetaka ninene na mtu nikwambie kwamba utapokea vitu zaidi ya mshahara wako.
Because God is not a respecter of persons.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye si wa kuheshimu mwanadamu.
When God visits,
Wakati Mungu atakapotembea,
these are blessings that are beyond human guarantees.
hizi ni baraka ambazo ziko zaidi ya fikra hata mawazo ya mwanadamu.
Divine visitation overrules the powers of the enemy.
Kutembelewa kwa utaua kunapita zaidi ya vitu vyote vya Ibilisi.
Let me tell you, whoever is going to stand on your way,
Nikwambie, yeyote atakayesimama njiani mwako,
because when God visits,
kwa sababu Mungu atakapotembea, haleluya, ninena na mtu,
hallelujah. Let me talk to somebody. I declare to you, you are going to walk on the highway of blessings.
ninatangaza kwako kwamba utatembea barabara kuu ya baraka.
I say the highway of blessings.
Ninasema barabara kuu ya baraka.
Because God is going to visit you in a mighty way.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakutembelea katika njia kuu.
People are going to recognize
Watu wataweza kutambua kwamba Mungu yu pamoja nawe.
that God is together with you. I want to speak to somebody.
Ningetaka ninene na mtu,
God will express himself in your life.
Mungu atajidhihirisha maishani mwako.
So Naomi decides, because God has visited.
Basi Naomi anaamua kwa sababu Mungu ametembelea Bethlehem ya Yuda.
This is the land of where she got married.
Hapa ni nchi ambapo aliyo Mungu kutaweza kuguzika,
It's going to be measurable.
utaweza kupimika,
It is going to be observable.
utaweza kuonekana.
Tell two people, three people that you will see it.
Waambie watu wawili watatu kwamba utauona kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let me talk to somebody.
Ninena na mtu.
Naomi thought these women will not go with her.
Naomi akadhani kwamba wanawake hawa hawataenda na yeye, lakini nikwambie,
But let me tell you, sometimes you think nobody loves you.
wakati mwingine unadhani kwamba watu hawakupendi,
Let me tell you, God will always have one person who will stand with you.
lakini Mungu lazima atasimamisha mtu mmoja asimame na wewe.
Tell somebody next to you, even if you don't like me, there's somebody God is going to raise because of me.
Mwambie mtu aliyeketi karibu na wewe, hata kama sipendeki, hata kama wewe haunipendi, Mungu atainua mtu anipende.
I speak to this great house.
Hebu tunene na nyumba hii kuu.
The works of the devil 2022 will be broken.
Kazi za shetani mwaka wa 2022 zitavunja vunjwa.
The grace of God will overtake poverty and lack.
Neema ya Mungu itapita kukosa na hata umaskini.
God is going to close the gap
Mungu anaenda kuziba lile pengo
between his promises and what you are going through today.
kati ya ahadi zake na kile unapitia siku ya leo.
Because you are going through things that are not in his promise, he's going to close the gap.
Kwa nini? Kwa sababu unapitia vitu ambavyo haziko kwenye ahadi ya Mungu. Mungu anaenda kuziba lile pengo.
I want to speak to this great house.
Ninataka ninene na nyumba hii kuu.
What you need is God's visitation.
Unachohitaji ni kutembelewa kwa kiungu.
I want to tell you, people will realize that surely God has done something in your life.
Ninataka nikuhakikishie kwamba watu wataona dhahiri kwamba Mungu ametembelea maisha yako.
2022,
Mwaka wa 2022,
obstacles of the presence of God will be removed.
vizuizi vya uwepo wa Mungu vitaondolewa.
Can I hear that word spoken?
Hebu nisikie neno hilo limenenwa.
Obstacles of the presence of God,
Vizuizi vya uwepo wa Mungu vitaondolewa.
they will be removed. 2022,
Mwaka wa 2022,
God will become the highest priority.
Mungu ndiye atakuwa nafasi ya kwanza.
Can I hear an amen in this house?
Hebu nisikie amina kwenye nyumba hii.
2022,
Mwaka wa 2022,
God will become the highest priority.
Mungu ndiye ataweza kujulikana zaidi.
2022,
Mwaka wa 2022
there will be great scale deliverance.
kutakuwa na ukombozi mkuu.
Altars of the devil will come down.
Madhabahu ya shetani yanavunjika.
Demonic oppression will come down.
Kukandamizwa kwa kipepo kutavunjika.
Satanic addictions will come down.
Mambo ambayo yanaathiri ya kishetani yatavunjika.
Healing will flow in the house of God.
Uponyaji utatiririka katika nyumba ya Mungu.
I say healing is going to flow
Nasemaje kwamba uponyaji utatiririka kwenye nyumba ya Mungu katika jina la Yesu?
in the name of Jesus. There is going to be deep, deep conviction.
Kutakuwa na uhuisho wa ndani wa kilindini,
People are going to turn to the Lord like never before.
kwa sababu watu watageuka na kumpenda Mungu zaidi ya awali.
Obedience to the word of God is going to be high.
Kutii neno la Mungu litakuwa juu zaidi.
There will be great impartation of the power of the word.
Kutakuwa na upenyo mkuu katika nguvu za neno.
Spiritual results are going to be seen.
Matokeo ya kiroho yataonekana.
Tell somebody spiritual results.
Mwambie mtu matokeo ya kiroho.
I say spiritual results.
Nasema matokeo ya kiroho.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Listen to me.
Nisikize.
What you need is God's visitation.
Unachohitaji ni kutembelewa kwa Mungu.
All of us, mothers and fathers, it is an year of God's visitation.
Sisi wote kina baba, kina mama, kwa sababu ni mwaka wa kutembelewa na Mungu.
The purpose of God is going to be accelerated.
Na kusudi la Mungu litaweza kuwekwa kasi.
Listen to me, great church.
Nisikize nyumba kuu.
People may not understand you,
Watu wanaweza kosa kukuelewa,
but God understands you
lakini Mungu atakuelewa kwa sababu yeye ni baba yetu na rehema zake zinadumu milele.
because He is our Father and His mercies endure forever. What does this tell me?
Hii inaniambia nini?
Visitation is going to be the thing next year,
Kutembelewa itakuwa ndiyo kitu mwaka ujao.
because God loves us.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatupenda.
God told the children of Israel,
Mungu akawaambia wana wa Israeli,
you will remain in bondage in Babylon 70 years, but I will visit you.
mtakaa mateka kule utumwani katika nchi ya Babiloni, lakini nitawaokoa.
Listen to me, great house.
Kanisa kuu, mnisikize.
God is going to rebuild you.
Mungu ataenda kukujenga tena, ataweza kukurejesha.
He's going to restore you. You will be more valuable than ever before.
Utakuwa wa dhamana zaidi ya vile ulivyokuwa.
Shame will be removed.
Aibu itaondolewa.
You will be restored back to your original beauty.
Utarejeshwa tena katika urembo wako wa kale.
When Naomi went back, she said, don't call me Naomi.
Wakati ambapo Naomi alirejea akagairi akasema, msiniite tena Naomi.
But let me tell you, when God visits you,
Lakini niwaambie, wakati Mungu atakapowatembelea
He will give you a glory better than the beginning one.
atakupa utukufu ulio bora kuliko wa kwanza.
And that's why you see after some time,
Na ndio sababu unaona baada ya muda fulani
in the book of Ruth chapter number 4,
katika kitabu cha Ruthu sura ya 4
you will hear how people are celebrating her.
utaona jinsi watu wanavyomsherekea.
She's saying Naomi has a son.
Wanasema kwamba Naomi ana mwana.
She had said she cannot give birth.
Alikuwa amesema kwamba hawezi kuzaa tena.
But when people talk about Ruth, they say Ruth has no child. It is Naomi who has a child.
Lakini watu walipokuwa wakiongea wakasema sio Ruth ambaye ana mwana, lakini ni Naomi aliye na huyo mwana.
I want to tell you in Jesus' name,
Ningelitaka niwaambie kwa jina la Yesu,
you have lived a temporary life.
umeishi maisha ambayo hayadumu, hayana misingi.
2022 is going to be a permanent life.
Lakini mwaka wa 2022 utakuwa na misingi, utakuwa imara.
I say you are going to be an established mother.
Nasema kwamba utakuwa mama ambaye amewekwa imara.
All the other grounds are sinking grounds.
Hizo sakafu zingine zote zinatumbukia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even if Bethlehem has no bread, it still remains to be Bethlehem.
Hata kama Bethlehem ilikuwa imekosa mkate, bado ni Bethlehem.
Let me talk to somebody here.
Ninena na mtu hapa.
Psalms 136. Where is Lydia? I call it the Lydia Psalms.
Kuna kitabu ambacho hapa kanisani tunakiita kitabu Zaburi ya Lydia.
Psalms 136.
Zaburi 136.
It doesn't matter what there is. The mercies of God endure forever.
Haijalishi ni nini kiko, lakini rehema za Mungu zinadumu milele.
Listen to me.
Nisikize,
2022.
mwaka wa 2022
You are not just going to speak.
hautanena tu, lakini utaweza kunena na
You are going to impact. You are going to impact people.
utanena na hata uguze watu.
You are not only going to spend, you are going to invest.
Hautaenda tu kutumia, lakini utaweza kuwekeza.
You are not only going to forgive, you are going to forget.
Hautasamehea tu, hata kusahau utasahau.
You are not only going to sing, you are going to worship.
Hautaimba tu, hata kuabudu utaabudu.
You are not only going to dream, you are going to do.
Hautaota tu, lakini utaweza kutenda.
Am I talking to a living church?
Sijui kama nanena na kanisa lililo hai.
2022,
Mwaka wa 2022
you are not only going to be a receiver,
hautakuwa tu wa kupokea, bali wewe pia utapeana.
you're also going to be a giver. You're not only going to be an advisor,
Hautakuwa tu wa kupeana wosia,
you're also going to be a helper.
Lakini wewe utakuwa pia msaidizi.
You are not only going to change, you are going to improve.
Hautabadilisha tu, utaweza kufanya bora zaidi. Mungu ataenda kukutembelea katika njia kuu,
Because he is our Father and he is our God.
Maana yeye ni baba yetu na ni Mungu wetu.
He has never failed.
Hajawahi kushindwa.
He is going to show himself powerful.
Atajionyesha mwenye nguvu Maana yeye ni baba yetu.
Because he is our Father. The Bible says, and Naomi said, I have heard that God has visited.
Na Biblia inasema kwamba naye Naomi akakiri kwamba nimesikia Mungu ametembelea.
2022, we are going to see God's visitation.
Mwaka wa 2022 tutaona
In whatever area you are in,
Mungu akitutembelea katika kila eneo ambalo uko,
even in hard situation, you are going to survive.
Hata katika hali zilizo ngumu utaweza wewe kudumu.
Where people say you cannot make it, you will always make it.
Mahali ambapo watu watasema hauwezi, utaweza.
I say you are going to make it.
Nasema utaweza, kwa sababu huyu ni Mungu, huyu ni baba yetu, anajua kila kitu, atajionyesha
Because this is God. This is our Father. He knows everything. He will show himself because he has from the beginning been merciful.
kwa sababu tangia mwanzo amekuwa mwenye rehema.
In the name of the Lord, He is God and he never fails.
Katika jina la Bwana, yeye ni Mungu na hawezi kushindwa.
Can we all stand up together?
Hebu zote tusimame pamoja, zote tusimame pamoja, Simama
Can we all stand up together? Stand up wherever you are. An year of wisdom, wealth, success, and prosperity. Can I hear an amen?
Amen.
2022 is going to be an year of great investment.
Amen.
2022 is going to be an year of financial breakthrough.
Amen.
2022 is going to be an year I will hear the voice of God.
Amen.
2022 is going to be an year of divine favor.
Amen.
2022 will be an year of excellency.
Amen.
2022 will be an year of strategic fulfillment.
Amen.
2022 will be an year of acquiring property.
Amen.
2022 is a year to fulfill covenant blessings.
Amen.
2022, I will lead.
Amen.
2022, I'll be a worshiper of the Lord.
Amen.
2022, I live a balanced life.
Amen.
2022, diseases will not be my portion.
Amen.
2022, I'll walk in revelation.
Amen.
2022, I'll walk in prophetic accuracy.
Amen.
2022, I will walk in the seasons of God.
Amen.
2022, I will see the hand of God.
Amen.
Signs and wonders will be my portion.
Amen.
2022, the anointing will be over me.
Amen.
2022, I will grow.
Amen.
2022, I will enlarge.
Amen.